Nchini Urusi yasitisha kutafuta wachimbaji waliokwama. Shughuli ya kujaribu kuokoa wachimbaji madini 13 walionasa kwenye mgodi wa dhahabu kaskazini mwa Urusi imesimamishwa baada ya wachimbaji hao kuzaniwa kuwa wamefariki dunia. Vyombo vya habari vya nchini Urusi vimeripoti habari hiyo, huku juhudi za uokoaji katika mgodi wa Piona katika mkoa wa Amur zimesimamishwa kutokana na hofu ya maporomoko zaidi ya mawe kutokea. Maporomoko ya ardhi yalitokea wiki mbili zilizopita na kuwabana wachimbaji zaidi ya mita 100 chini ya ardhi. Maeneo ambayo wangeweza kujihifadhi yameonekana yamefurika maji. Mgodi huo ni moja ya migodi mikubwa zaidi duniani na yenye uzalishaji mkubwa zaidi nchini Urusi. Maafisa wanachunguza kama kulikuwa na ukiukwaji wa kanuni za usalama. Mkurugenzi wa mgodi huo tayari amekwisha kamatwa. Tarehe 1 Aprili mwaka 2024 uamuzi umefikiwa na kusimamisha shughuli zote za uokoaji katika mgodi huo wa Piona. Shirika la habari la Interfax limekariri mwendeshaji wa mgodi huo akisema maneno. Maafisa wanasema kamera zinazoonyesha kwenye matundu ya ardhi zinaonyesha maeneo ambayo yangeweza kutumika kujificha na wachimbaji hao yamejaa maji, matope na barafu kali. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye shughuli ya kujaribu kuokoa wachimbaji madini 13 walionasa kwenye mgodi wa dhahabu kaskazini mwa Urusi imesimamishwa baada ya wachimbaji hao kuzaniwa kuwa tayari wamekwisha fariki dunia. Vyombo vya Urusi vimeripoti habari hiyo. Na taarifa kutoka huko nchini Rwanda, hatimaye Paul Kagame aidhinishwa kuwania urais nchini Rwanda. Rais wa Rwanda Paul Kagame ameidhinishwa kuwa mgombea wa urais wa vyama viwili vikongwe nchini Rwanda. Siku ya Jumapili, vyama vya Liberal Party PL na Social Democratic Party PSD vilimuidhinisha mgombea wa chama cha Rwanda Patriotic Front RPF Paul Kagame kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa urais utakaofanyika mwezi Julai mwaka 2020. Vyama hivyo viliungana na vyama vingine vinne vidogo ambavyo vipo kwenye muungano wa chama cha RPF kumuidhinisha Bwana Kagame. Ni jambo zuri kuwa Rais Kagame anatambua na kusikiliza mawazo kutoka kwa vyama vingine vya kisiasa, alisema waziri wa mambo ya nje Vincent Biruta, ambaye pia ni rais wa chama cha PSD, wakati akitangaza chama chake kumuidhinisha Rais Paul Kagame. Viongozi wa PL na PSD kihistoria, kwa ushirikiano wanaotoa kwa chama tawala, wamekuwa wakipewa nafasi mbalimbali za kiserikali. Paul Kagame mwenye umri wa miaka 66 ametawala Rwanda kwa miongo kadhaa. Alishinda uchaguzi kwa mara ya kwanza mwaka 2003 na baadaye mwaka 2010 na 2017 kwa zaidi ya 90% ya kura zote. Wakosoaji wa mashirika ya haki za kibinadamu yanamtuhumu kuwa kuweka mazingira ya uoga ambayo yanabana ukosoaji na uhuru wa kujieleza, alisema mitandao ya Kiafrika KDF. Ni taarifa kutoka huko nchini Rwanda. Hatimaye rais wa Rwanda Paul Kagame ameidhinishwa kama mgombea wa urais na vyama viwili vikongwe nchini Rwanda. Siku ya Jumapili, vyama vya Liberal Party PL na Social Democratic Party PSD vilimuidhinisha mgombea wa chama cha Rwanda Patriotic Front RPF Paul Kagame kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa urais utakaofanyika mwezi Julai mwaka 2020. Na taarifa kutoka huko Gaza, hatimaye wafanyakazi watano wa kujitolea uawa. Mfanyakazi wa kujitolea kutoka Uingereza ni miongoni mwa watu watano waliouawa kwenye shambulio la anga katika ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa serikali inayoendeshwa na Hamas. Raia kutoka nchini Poland na Australia pia ni miongoni mwa waliouawa pamoja na Palestina aliyekuwa akiendesha gari waliokuwemo. Utaifa wa mtu watano bado haujajulikana. Ismaili Tawabaka, msemaji wa serikali ya Gaza, alisema Israeli inahusika moja kwa moja na vifo vya watu wote watano. Wote watano walikuwa wakifanya kazi ya kujitolea kutoka shirika la World Central Kitchen WCK, ambao wanatoa misaada ya chakula kwa Wapalestina waliokimbia makazi yao. Misaada hiyo ya chakula ilikuwa ikiwasili kutoka nchini Cyprus. Katika taarifa, WCK inasema hili ni janga la wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu na raia kamwe hawatakiwi kulengwa.
Muasisi wa shirika hilo Jose Andre alielezea wafanyakazi hao kuwa ni malaika ambao wanafanya kazi duniani kote na kusema anawaomboleza wao na familia zao. Aliongeza kusema kuwa serikali ya Israeli inahitaji kuacha mauaji haya holela, inahitaji kuacha kuzuia misaada ya kibinadamu, kuacha kuua raia na wafanyakazi wa misaada na kuacha kutumia chakula kama silaha. Maisha zaidi yasipotee, amani huanza na mtu, inahitajika kuanza sasa, alisema Jose Andre. Jeshi la Israeli IDF lilisema linafanya tathmini ya kinifu ya kiwango cha juu kabisa kufahamu mazingira ya tukio hilo yalivyotokea. Katika taarifa yake, msemaji aliongeza kusema kuwa IDF inafanya juhudi kubwa kuhakikisha ufikishwaji salama wa misaada ya kibinadamu. Wizara ya mambo ya nje ya Australia imesema inatafuta ufafanuzi zaidi na hasa kilichotokea katika mauaji hayo. Ni taarifa kutoka huko Gaza. Hatimaye mfanyakazi wa kujitolea kutoka Uingereza ni miongoni mwa watu watano waliouawa kwenye shambulio la anga katika ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa serikali inayoendeshwa na Hamas. Raia kutoka Poland na Australia pia ni miongoni mwa waliouawa pamoja na Mpalestina aliyekuwa akiendesha gari waliokuwemo. Utaifa wa mtu watano bado haujajulikana mpaka hivi sasa.